Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema Ofisi ya Rais TAMISEMI itasimamia kikamilifu utekelezaji wa afua za lishe kwenye sekretarieti za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Waziri Ummy ameyazungumza hayo kwenye mkutano mkuu wa 7 wa wadau wa masuala ya lishe nchini uliofanyika jijini Tanga.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, na fahamu wabunge wamependekeza iwe percentage, lakini sisi tunaomba tuendelee kutenga shilingi 1000 kwa kila mtoto, na kama tutaisimamia vizuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo tulichofanya Agasti 2021 tulikuwa na wakuu wa mikoa wote 26 Kahama, na tumekubaliana fedha hizi sasa zitatengwa katika fungu la maendeleo kwa halmashauri zote. Mheshimiwa Waziri Mkuu na wadau wa lishe, na waahidi kwamba hili tutalitekeleza kikamilifu. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI tutasimamia utoaji wa fedha zilizopangwa kwa ajili ya shughuli za lishe kwenye halmashauri zetu zote 184. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuahidi tunatoa taarifa za mapato na matumizi ya halmashauri ya kila robo mwaka, ikiwemo 10% ya mikopo ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Ni kuahidi tutabainisha na fedha ambazo zimepelekwa kutatua afua za lishe ili tuweze kuzibana halmashauri ambazo hazijatoa fedha hizo. Jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutasimamia utendaji wa shughuli za lishe katika mikoa na halmashauri kwa kufanya tathmini ya utekelezaji wa mikataba ya lishe unaosimamiwa na waheshimiwa wakuu wa mikoa kote nchini katika ngazi ya kitaifa, mikoa, halmashauri, kata, vijiji na mitaa. Kama nilivyosema, tarehe mwezi Agosti tulikuwa Kahama, tulikuwa na mtendaji mkuu wa Taasisi ya Chakula na Lishe na alitusaidia sana kutupa masuala ya kitaalamu zaidi. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, la nne ambalo Ofisi ya Rais TAMISEMI tutafanya, tutasimamia utoaji wa taarifa kwa wakati na zenye ubora kupitia mfumo wa utoaji wa taarifa wa Integrated Monitoring and Evaluation System unaosimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kipindi cha robo mwaka. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuahidi taarifa hizi zitatumwa kwenye mfumo wa National Multisectoral Management Information System unaosimamiwa na Taasisi ya Chakula na Lishe kwa ajili ya kupata taarifa jumuishi za kitaifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayo ni mambo manne ambayo Ofisi ya Rais TAMISEMI, wewe pamoja na wadau tunawaahidi kwamba tutasimamia kikamilifu. Na nikuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatutasita kuchukua hatua kali za kinidhamu kwa viongozi au maafisa walio chini ya mamlaka yetu kwa uzembe wa utekelezaji wa shughuli na matumizi mabaya ya fedha za lishe yatakayobainishwa. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante, tumpongeze kwa makofi.